Gani?
Dabi hii Mavaa sikuelewi, unauliza hii tayari?
Ah, si dabi na ukuta.
Nimekwambia hivi.
Wanasema dabi ya usiku.
Mavaa ngoja.
Watakuwa serious.
Nimekwambia hivi dabi tayari. Na Yanga kilichowauma zaidi sio kuwafunga. Kilichowauma haya mafataki yaliyopigwa. Haya mafataki Yanga toka yazaliwe hajawahi kupigwa mafataki kama haya. Mafataki ya Trump anapigwa Trump haya. Rais Trump ndo anapigwa, ndo amepigwa Simba leo. Pupu pupu. Pupu pupu. Pupu pupu. Pupu pupu. Mafataki mpaka Marekani anaonekana. Mafataki mpaka Marekani anaonekana. Kwa hiyo Yanga amekasirika mafataki, wala sio kufungwa.
Kwenye dakika 90 nani alikuwa bora pale Young African?
Si umeona uwanjani? Nadhani umeona tumepishana vipindi tumecheza. Zikaja mbinu, zikatumika mbinu za kiufundi. Kuna ufundi umefanyika. Kocha akatoa, kocha yule alifanyaje? Akatoa kabaji wote akaingiza washambuliaji. Tafsiri yake ni nini? Timu inashambulia hata kama mna balance vipi lazima penalty ipatikane. Hiyo tunatumia mfumo, kuna kitu kinaitwa nutrition football. Elimu sasa hapo. Mambo ya nutrition football. Hata tunaweza tukasema mambo ya nini yale? Transmitter. Transmitter and pass. Ndio mwalimu akafikiria akafanya sabu, akaanzisha washambuliaji wote kuanzia namba 8, namba 7, namba 6, namba ngapi, wote washambuliaji. Timu iko hapo inashambulia muda wote, na ndio maana Yanga iko rahisi kutoa penati. Na ndio maana ametoa penati. Kweli Diarra mchawi analoga kwamba tusifunge magoli, lakini kuna huko akatoa penati, Selemani Mwalimu akafanya mambo yake Haaland.
Mashabiki wa Yanga sasa kuelekea weekend.
Wajiandae kwa ajili ya tarehe 3. Wajiandae tena waje, sisi tunakaribisha. Tunakaribisha uwanja wetu wa nyumbani Meja Isamuhyo. Leo tumekuja katika uwanja wetu wa kigeni. Yanga mgeni, Simba mgeni hapa. Kwa hiyo tunakaribisha uwanja wa nyumbani, waje kwa mikono miwili, waje kwa kujiandaa. Sisi hatucheki na mtu, hatuna msali wa mwema, tumwangalie msoni. Sisi kazi yetu ni kumpa mtu kichapo tu. Tuna hasira. Simba lebasi, Simba ya ula, hatuwezi kuacha kikombe chochote. Nakwambia wewe Mavaya nisikilize. Waambie Yanga hii Simba lebase, Simba ya aura, Simba ya chama, hatuwezi kuacha kikombe chochote. Neno linaitwa kikombe, hatubakishi kikombe wala kibakuli. Tuna vyote tunazoa. Tumeanza na hili, tunakuja FA, tunakuja ligi kuu. Na hamna mtu wa kumzuia Simba. Simba is unstoppable. Listen to me. Simba is unstoppable. Simba is unstoppable. No option, no way. Simba ndio bingwa wa vikombe vyote. No option, no way.
Mnafanya parade?
Parade tunafanya, tunakodi boti ya Azam. Kesho tunakodi boti ya Azam. Kesho Azam mtatusamee, mtukodishe boti moja kesho kwa ajili ya mashabiki wa Simba na wachezaji na kombe letu. Hilo boti aliwahusu watu wa Yanga. Yanga wakapate boti la usiku shilingi. Bwana boti la shilingi si shilingi, wakapande 5,000 5,000 waondoke usiku.